Kuhusu ajali ni kwamba zaidi ya watu 17 wamefariki katika ajali mbalimbali za barabarani katika muda wa wiki mbili za kwanza za mwezi huu wa Disemba, huku hofu ikiibuka kuhusu ongezeko la vifo barabarani msimu huu wa likizo. Kulingana na Halmashauri ya Usalama Barabarani NTSA, ajali nyingi zimesababishwa na ukiukaji wa sheria za trafiki. Na kama anavyotuarifu Safina Achieng' Ouma, NTSA ikishirikiana na polisi wa trafiki imeshika doria barabarani msimu huu.
Mwezi Disemba, mwezi unaoshuhudiwa ongezeko la pilkapilka za usafiri, Wakenya wakielekea sehemu mbalimbali kwa likizo. Idadi ya ajali za barabarani pia zikiripotiwa kuongezeka. Zaidi ya watu 17 wamefariki kwenye ajali mbalimbali za barabarani katika wiki mbili za kwanza za mwezi huu wa Disemba, hofu ikiibuka kuhusu ongezeko la vifo barabarani msimu huu wa likizo. Ajali ya hivi punde ilihusisha matatu iliyogongana na lori katika barabara ya Ikonge Ekerenyo na kusababisha kifo cha watu 9. Ajali iliyofanyika saa chache baada ya ajali nyingine eneo la Karai, barabara kuu ya Nairobi Nakuru, na kusababisha kifo cha mbunge wa zamani Cyrus Jirongo. Tarehe 7 mwezi huu, watu 7 walifariki katika ajali nyingine eneo la Miasenya Taita Taveta.
We expect quite a lot of speeding because many drivers will be rushing to make or to complete more trips, and this becomes a major risk. There is issues of reckless driving, the issues of drunk driving, which present serious road safety risks.
Takwimu kutoka Halmashauri ya Usalama Barabarani NTSA zinaonyesha kuwa watu 4458 walifariki katika ajali za barabarani kufikia Disemba tarehe 2, idadi inayozidi watu 4311 waliofariki barabarani mwaka jana.
We urge our drivers that you bear the greatest responsibility of ensuring that we are safe, because these are the people with the vehicles out there in the roads, and we call upon them to ensure that they comply with all traffic rules which they know. And if I can cite, for example, is that they must observe the speed limits.
NTSA wakishirikiana na polisi wa trafiki wameshika doria barabarani katika msimu huu, wakiwaonya watakaokiuka sheria za trafiki.
Some of the things that we check is issues of speed, issues of driving under the influence, issues of roadworthiness of the vehicle, issues of overloading, because that's something that we expect around this time, issues of reckless driving.
Safina Achieng' Ouma, Runinga ya Citizen.
Tugeukie.